Peter KIOI is a criminal. Huyo mwanamke ni lesbian. Huyo nani, Lady Jacqueline is a lesbian. Huyo Peter KIOI mwizi mzima meno mbili anakuja kufanya kunini akiwa mmoja wao kwenda kunini, yeye mwenyewe is a criminal case with analeta watoto wamekufa, alafu aende kunini uchachi za kanisa. Why can't them washike hao watu wawapeleke police? Where is the court in Kenya? They are bringing us nonsense. Peter KIOI meno mbili na huyo Lady Jacqueline. Mtu amekalia kiti na mtungi huko US anawabeba ujinga, mharibu vitu za watu. Si waende washike huyo pastor wampeleke huko polisi. Peter KIOI is a criminal. Huyo mwanamke ni lesbian. Huyo nani, Lady Jacqueline is a lesbian. Wacha hata nifungue kamera munione. Lady Jacqueline is a lesbian. So yeye ana fight nini gay kama gay wenzake.
Kanyaga, kanyaga.
So pia sisi tunafaa kwenda tuchome hiyo kanisa, hiyo shule yake.
Wait, wait, Kawira, umesema Lady Jacqueline ni?
Ni lesbian.
Kanyaga single.
Hiyo she's a lesbian.
Ehe, so anafanya ehe.
Tunafaa sisi tuende tuchome hiyo shule yake, asikie hiyo pain ya kuchoma kanisa, madhabahu. Wangeenda wanapiga huyo mtu, lakini si kuharibu vitu za watu. Watu, wacha niwaambie comment section, msiwe mnabebwa ujinga na watu wa TikTok. Watu wanajibebea lahana. Mtu anauliza mbona mtu anashindanga kukunywa pombe, akipata 3,000 anakimbia kwa pombe, haezi enda kushika Joska, anakimbia pombe. Pombe, uko na laana, unajiletea laana we mwenyewe.
For the first time na agree na Kawira, for the first time in history, for the first time since I joined.
But that was wrong, guys. That was wrong.
Acha niwaambie by the way, comment section, msikuwe mnabeba ujinga, unaenda kufanya vitu vile watu wa TikTok wanafanya. Watu utapata familia yao wanakunywa pombe, hujui ni nini walijiletea, walijiletea laana.
Ukweli.
Mtu ajui hiyo laana ilitoka wapi? Ilitoka, haezi toka kwa pombe, juu ya laana ya kufanya ujinga. Please, comment section, stay away from such things. Lady Jacqueline, wewe uko US unakuja kutuharibia wasichana ukikuja kusema court. Hiyo court yako imesaidia comment section wangapi? Have you ever raised even 10,000 for a comment section? Kusomesha mtoto wa comment section. Comment section wanakaa hapo 10,000 watching you. Have you ever upandishe mtu asaidike ama ni ujinga pekee? Ukiona live inawatchiwa na 10,000 people, unafurahia Lady Jacqueline and your stupid group. We should report your account, stupid woman. Very, very stupid lesbian.
So guys,
Mwanamke mzee, nyamaza mali safi ni nyamaze.
tutafute watu yetu tuchome shule ya Lady Jacqueline.
Mko na evidence. Hao watu wote wenye mmesema mmekuliwa matako, tukiwaleta, tukiwashika vizuri, tuwapeleke kwa polisi kesho. Mko sure hamjalipwa? Do you have any evidence to prove that the pastor was guilty? Do you have any evidence? Ama mnaenda kuchapa? Naona meno mbili anapanda, hata anapanda kwa mlango, hata una adabu hiyo? Unajua ni laana uko nayo meno mbili. Ukisema mavipi mavipi nonsense. Unajua ni laana unaletea watoto wako wenye utazaa. Unajua ni laana umeletea your generation to be. Mnajua mnajiletea malaana pekee.
Na for the first time is
But
Kwanza mtapigwa viboko, mtakuwa mnakufa hata mtajua nini imewaua nyinyi.
first time I agree with the Kawira.
Mko na ujinga nyinyi watu wa TikTok. You don't know the law? Can you go to police and report the case? Let the DCI do the investigation. If the person found guilty, let them be taken to the court. Who are you to go and distract other people's? Hata si mali ya watu, hiyo ni mali ya Mungu. Hiyo ni kanisa mnaenda kuharibu. Unaona meno mbili anapanda anang'oa mlango. Hiyo mlango unang'oa itang'oka kwa maisha yako yote meno mbili. Utaishi kukunywa pombe, utakufa ukikunywa pombe.
Very true.
Meno mbili, Lady Jacqueline, wote wenye mlienda kuharibu kanisa ya Mungu, mtapigwa na kiboko.
Nani apandisha Ukwet hapa? Toka hapa Kwet, Ukwet alikula pesa yangu.
You will know God is the one who mwenye aliwazaa. Mungu ndiye aliwaleta kwa hii dunia nyinyi meno mbili and your team.
But Kawira, the action those people take.
God is the one who gives and he is the one who takes. He will kill you.
Na huu mzee anarepa watu wapi?
Unaona mali safi.
Mali safi, acha nikwambie, Mali safi, let me tell you, people today can be paid to make you fall down. Watu wanaweza lipwa leo mali safi kukuona ukiwa chini.
Correct, correct.
Watu wanaweza lipwa. Watu wanaweza lipwa mali safi kukuangamiza leo. Watu wanaweza lipwa kunitafutia kesi.
Na aka kasichana niko kuna
'Cause I don't think kama kuna watu wanaenda huko bure, watu walilipwa kwa hiyo.
Mali safi. Mali safi. Hao watu unasikia mtu anasema case. Mbona anapata nguvu, hey, maji. Mbona mtu anapata nguvu ya kukuja kusema TikTok but hawezi pata nguvu ya kwenda kwa polisi? Let us ask questions. Whoever, guys, in comment section, we need to start by truth. Meno mbili na watu wako, we need to call you out. Hiyo shule yako kwanza tunafaa kuikujia vile umetuma watu wachome kanisa ya Mungu.
Guys, tunaendea shule ya Lady Jacqueline.
Hiyo kanisa hiyo shule ya lesbian, we need to come for it.
Wenye
The way you
Mali safi.
wako kwa shule ya Lady Jacqueline tunawaendea.
uliendea kanisa ya Mungu, tunafaa kukujia hiyo church ya lesbian, hiyo shule ya lesbian.
Haya, sasa mali safi, haya, Kawira, breathe in kidogo. Mali safi iko hivi, wacha nikwambie issue ni kwamba
What the fuck? You people mmelaaniwa ama ni nini?
Mali safi. Mali safi.
unaona shida iko hapa, mali safi ni moja, okay? Acha tukue honest.
Acha nikuje na maji.
Number one, na agree na aka kasichana kanasema history. So she's making sense but she's shouting but she's making sense. Unajua mali safi shida ni nini? Kama pastor ako na makosa na mko na OB numbers mnasema mko nazo, alifira mtu mkundu ati hatukatai. Na TikTok yote hakuna.